Familia, jamaa na marafiki wa aliyekuwa naibu gavana wa Baringo Charles Kipng'ok walikongamana nyumbani kwake huko Solian, eneo bunge la Eldama Ravine, kuipa familia ya Charles mkono wa buriani.
Naibu wa gavana Charles ambaye tulikutana naye pale Nakuru tukipanga siasa ya Rongai, kwa sababu pale tulikuwa na kazi, tulikuwa tumemaliza na zile familia mbili, tulikuwa tunataka tumalize na ya tatu ndio tufunge kazi tuweze kuendelea. Si unajua mimi nilikuwa mtu ya kufungwa? Si nilikuwa nimepangiwa kwenda jela? Si Mungu amepindua? Wale binadamu walinipangia kwenda Kamiti, Mungu akanipangia niende Karen. Si iko namna hiyo?
Aidha, wanasiasa hawakuachwa nyuma katika hafla hiyo. Wakiongozwa na naibu rais Rigathi Gachagua, mazishi ya Charles yaligeuka ulingo wa siasa,
Ndio sisi uliona hatukuwa na wasiwasi, hatukuwa, tulijua kwa sababu hao kwanza waliingia kupigana na kanisa, wakapinga matoleo kanisani, wakasema sadaka haitakikani, wakasema harambee ya kanisa isimamishwe. Sasa hao watu tulikuwa tunapigana nao, na pia wanapigana na Mwenyezi Mungu, wanapigana na kanisa. Kazi yao, kibarua yao ilikuwa ngumu.
ambapo naibu rais Rigathi Gachagua alifichua kuwa siku zijazo serikali ya Kenya Kwanza itataja mawaziri watakaowasaidia kuafikia ajenda yao kwa Wakenya milioni 50.
Mupatie sisi nafasi tuweke katibu wa interior ambaye ako na haja ya kufanyia wananchi kazi, na tufanye mabadiliko hapa na pale ya vitengo za usalama. Tumetoa order wananchi wapewe nafasi walime msitu, ndio tuongeze chakula kwa Kenya hii. Sasa iko haja gani kukataza watu kulima mahindi alafu tunaenda kutoa mahindi ng'ambo? Ni ujinga, si ujinga? Kwa hivyo hiyo shamba system itarudi. So mgoja kidogo tu tuweke waziri wa environment ambaye ako na akili, anajua nini anafanya.
Baadhi ya wizara ambayo Rigathi amedokeza kuwa zitafanyiwa mabadiliko ni wizara ya usalama na ile ya mazingira.
Deputy County Commissioner, chiefs, assistant chiefs, msikuwe na wasiwasi, msikuwe na wasiwasi. Kama mlitumiwa kutulima, msijali. Nyinyi ni watu wazuri mkitumiwa vizuri, si ndio? Hawa officers walitumiwa kazi na njia vibaya, ati kuuza mzee ya kitendawili. Hizi ni kazi ngumu. Hiyo kazi mlikuwa mmepewa, na sisi tulimwambia haiwezekani, kwa sababu sisi tulikuwa kwa ground. Nyinyi mnakuja mnaambia raia, wanasema ndio, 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 ndio. Mkiondoka nasema tuko pale kwa hasala, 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 hasala. Napongeza machiefs kama huko kwetu, machifu wa kwetu ni ajabu. Unajua hii mzee ya kitendawili hakuwa na agents. Machifu walipatiwa pesa ati watafute agent, wakaweka mfuko, wakakula na mabizao. Kwa sababu hii pesa ya siasa haina deni, haina receipt, hakuna mtu anaweza uliza hiyo swali.
Huku akimpiga vijembe waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i na katibu wake Karanja Kibicho, Rigathi ameshikilia kuwa serikali ya Kenya Kwanza haitatumia vitengo vya usalama kutishia wanasiasa ambao hawaegemei mrengo wao.
Regional commander wa police na wa AP, tutakupigia simu kukuambia tuende uhangaishe ile mtu anapinga William Ruto. Hiyo hapana kazi yako. Wewe pambana na mambo ya usalama. Hatutatumia polisi na DCI kutusaidia mambo ya siasa, kwa sababu hata tungetaka watusaidie hawawezi. Si wameambiwa wasaidie kitendawili, si wamekwama? So utawasaidia, watakusaidia na nini? Hiyo hapana kazi yao.
Baadhi ya viongozi wengine ambao walihudhuria hafla hiyo wameahidi kuwa mkataba ambayo mrengo wa Kenya Kwanza unaoongozwa na Rais William Ruto utanufaisha kaunti 47, huku Rigathi akiwahimiza Wakenya kuwapa nafasi kuwafikia ahadi hizo.
Tukisaidia mkulima, bei ya unga itateremuka. Na ndio tulisema sisi hatutaki kuwa watu wajinga, ati tufanye ati kupunguza bei ya mafuta, tupunguze ati bei ya unga. Hiyo utapunguza tu miezi 5, nchi inakuwa broke. Dawa ya kutengeneza Kenya ni kusaidia mkulima. Sisi mumemaliza kazi yenu, si mumetupigia kura? Sasa na sisi tufanye kazi, na hii kazi tutafanya. Najua sisi si walevi, hatuna. Mimi na William Ruto tumemaliza kusomesha watoto.
Hatukunywi pombe, hatuendi golf. Yetu ni kazi kuanzia asubuhi mpaka usiku.
Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.
Watakupenda.